Ni siku kadhaa tu ambazo zimepita wakati watu wakiendelea kumchangia Tundu Antipas Lissu kwa ile michango ambayo ilikuwa inahitajika kuweza kununua gari. Na ikumbuke kwamba mara ya mwisho kuweza kutamka ama kuorodhesha hiyo michango yote kwa ujumla ni kiasi gani ambacho kimefikia, ilikuwa ni siku 10 ambapo Tundu Lissu alikuwa ametoa updates za hiyo michango namna ambavyo imefikia na kiasi gani kimefika. Mara ya mwisho alisema imefikia milioni 33, mpaka hivi sasa haijaweza kutamkwa tena ama kutolewa taarifa kuhusiana na kiasi gani ambacho kimefikia. Na ikumbuka kwamba walio wengi walikuwa wanatamani kuona Tundu Lissu basi hiyo michango anaweza kupeleka kwa watoto yatima ama watu ambao hawajiwezi kwa ajili ya kuweza kuwachangia, asinunue gari. Sasa watu walikuwa wamekaa kimya, lakini pia wamekuwa wakiendelea kumchangia Tundu Lissu, huku walio wengi wakitamani kuona Tundu Lissu anaweza kununua gari ambayo alikuwa ametamani kuweza kuinunua ili aendelee na kazi yake ya kuweza kuikomboa Tanganyika ama Tanzania. Sasa moja kati ya watu ambao wamekuwa ni watu ambao wanashiriki kikamilifu katika kukusanya hiyo michango ni pamoja na Maria Sarungi, ambaye yeye kama amekuwa kila siku akitoa ufafanuzi kuhusiana na namna ambavyo unapaswa kuweza kumchangia Tundu Lissu. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X, yeye ameandika hivi, asema muujiza unaotembea, tusibaki kusikitika au kumshukuru Mungu kwa muujiza huu, bali tuhakikishe tunatimiza azima yetu ya kuweka gari ili makumbusho na Lissu kupata gari jipya. Imagine watoto wa vizazi vijavyo watakapokusanyika hivi kuangalia gari hili, makumbusho mpya ya ukombozi wa pili. Wataelewa gharama tuliolipa kupambania demokrasia na haki. Tuendelee na michango. Hayo ni maoni ya Maria mara baada ya kuweza kutoa taarifa kuhusiana na hii namna ambavyo watu wanapaswa kuweza kuchangia, na akaonyesha moja kati ya picha ambayo imekuwa ikionyesha Lissu akielezea ni kwa namna gani risasi ziliweza kumfika katika mwili wake, lakini pia akionyesha sehemu ambazo zimekuwa zikipigwa risasi kupitia kwenye gari lake hilo ambalo linatarajiwa kuweza kuwekwa sehemu ya makumbusho ili vizazi vijavyo basi viweze kusoma ama kuangalia ni kwa namna gani Tundu Lissu aliweza kupigwa risasi kupitia gari hiyo. Lakini kuna walio wengi pia kama wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea. Mtu wa kwanza anasema, nimeshangaa binafsi, nimewashawahi wengine kuchanga. Kwa kadri Mungu atakavyoendelea kunibariki na mimi nitaendelea kuchangia kila mwezi. Mwingine anasema, kwani bima kazi yake ni nini jamani? Ama Lissu hana bima? Mwingine anasema Mungu atatenda yaliyo mema kwa walio wema. Mwingine akasema kwamba Mungu atasimamia nasi japo kwa udogo wetu, lakini ataweza kutupa kinachostahili. Mungu hujibu maombi ya mwanadamu kwa njia tatu: hapana, ndiyo, subiri. Mtu mwingine akasema kweli kabisa, lazima kama wewe ni mpenda haki na mzalendo, mchangie Tundu Antipas Lissu sadaka yako, tumtie moyo wa kujitoa kwake katika harakati za kutafuta haki kwa wote. Mwingine anasema kuna mtu hapo yeye anamwangalia Lissu, haangalii gari, anajiuliza maswali mengi yasiyo na majibu. Mwingine akasema nilipopokea tena posho ya wiki hii natuma tena mpaka malengo yatimie, ndio nitaacha. Mtu mwingine anasema Lissu ni miujiza na ni muujiza ambao unatembea. Kwa hiyo wote kwa pamoja tunapaswa kuweza kuona tunamchangia ili aweze kufanikiwa kununua gari ile ambayo anaitamani kuweza kununua kwa ajili ya kuendelea na kampeni, lakini pia kuendelea kukipigania Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ili kiendelee na harakati zake za kuweza kuikomboa nchi. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao mara baada ya kuweza kuona watu wengi wamekuwa wakiendelea kuchangia michango mbalimbali kupitia kwenye namba ambazo Lissu alikuwa amezitoa, lakini pia hata walio wengi wakiwa wanaelekeza namna gani ya kuweza kuchangia hiyo michango. Mimi naitwa Ezekia Mteru kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.